Na ndio maana nasemaje, manyumbu wamerudi kimakundi makundi, sawa bana, wengine wamebakia wanatia aibu huko. Mtu umeenda kupiga interview kwenye kituo kikubwa, unaongea lugha ambazo wala hazieleweki, yaani mwandishi mwenyewe wewe hakuelewi unazungumza kitu gani. Alafu Baba Levo ndo anakuja kukusaidia pale, mwanangu umeua, pale mwanangu umeua, umeua nini? Kwa hiyo Baba Levo mwenyewe Kiingereza kinamshindwa.
Mayai yamemwagika.
Yeye mwenyewe hajui kuongea Kiingereza. Unajuaje mayai ya mtu? Ushasoma? Diamond hataki kukuza Kiingereza chake, ameshaona amemaliza. Ukitoka form 4 darasa 4, kila siku unaona mafanikio alikuwa nayo, basi mafanikio yale angeweka nguvu kubwa kwenye lugha, basi ibidi lugha inaijua vizuri sana. Anaongea vitu vya hovyo pale. Blaza, nisikilize. Tena mnisikilize vizuri nyinyi. Nisikilize. Msituandalie matukio. Usiandae tukio. Msiandae matukio. Imbeni nyimbo, nyimbo zitawafanya mpate hayo matukio yenu mnayotuandalia. Blaza, wasanii wetu wa Tanzania, andikeni nyimbo. Ikibidi tieni lugha. Mfano mzuri, Harmonize tu amepiga ngoma na Abby Chams. Yuko wapi? Ngoma imeenda wapi?
BT.
Tungepata wasanii kama wale. Kuanzia ya mpaka huyu mpaka hawa mpaka hawa, ungekuwa kama hawa ungekuwaje? Harmonize anaongea Kiingereza lili. Katoka Chitoholi yule. Darasa 7 sijui darasa sijui form 1 sijui form 2 kaacha huko. Madrasa baba yake kaacha huko, shule kaacha. Lakini ukimweka Harmonize hapo, ukimweka Diamond hapo, unaondoka na nani kwa Kiingereza kizuri? Harmonize anatafuna lugha. Kiingereza cha Harmonize kimekomaa. Kiingereza cha Mwambino dunduka, akija komaa vizuri. Yaani kama nazi kuna dunduka na mbata na nazi yenyewe. Anafanya interview nyingi sana nchi za nje Mwambino, ukisikiza interview zake ni vitu vile tofauti. Sio mimi. Yeye anazungumza kule. Sisi tunamsikiliza tu. Sasa wewe mpaka Baba Levo, hey, mayai umetema mayai, umetema mayai. Wizkid akienda kupiga interview, umeona chawa anasema umetema mayai, umetema mayai, umetema mayai. Davido, Burna Boy. Harmonize mara ya mwisho kaenda binini kule hiyo ya Uingereza hiyo. Umeona ngazo tafuna pale?
Slangs.
Anatafuna tu. Anauliza kuhusu Sala sijui nini. Sasa kipindi kile anauliza kuhusu Sala. Akaja kuuliza kuhusu Kajala. Na Harmonize huyo sasa hivi utamweza? Kwa hiyo wasanii wetu English zao zero. Kiingereza cha Mwambino ndo anazidi kutudhalilisha. Si uongea Kiswahili. Harmonize ukimweka kwenye media hapa sasa hivi muongee lugha, yaani mmojaje kilugha unakimbia wewe. Kwanza anakujibu Kinyamwezi anang'ata maneno. Unajua zile? Asa sasa unacheka nini umeuliza swali? Yaani mimi ukiniambia show, yaani ukiniuliza hapa swali, ala star sio na mimi nimeona kila kitu nimekiona.
Nani kaua?
Eh?
Nani kaua kwenye show pale?
Wa Nigeria watu wameua
Kuliko Diamond.
kuliko Mwambino. Unaimba nyimbo za watu. Unaimbaje Yope? Yope nyimbo yako. Unaimbaje Yope? Brother, sisi hatujielewi tunachokifanya kwenye nchi za watu haswa. Lazima niwaambieni ukweli. Yaani ongeeni, mtukane, mnatudhalilisha wasanii wetu. Imba nyimbo zako. Usogeze mziki wako. Unaimbaje nyimbo za watu? Sawa, nyimbo umemshirikisha Kofi. Si ndio? Sasa mbona una kipande cha Kofi tu? Wewe cha kwako mbona uweke? Kwa hiyo nyimbo mzima ameimba Kofi peke yake? Nyimbo mzima ameimba yule Innoss'B peke yake? Nyimbo mzima ameimba Rick Ross peke yake? Nyimbo mzima ameimba Niyo peke yake? Nyimbo mzima ameimba ya Miarad nani sijui ya nani sijui ya Dela peke yake? Nyimbo mzima ameimba Patoranking peke yake? Nyimbo mzima anaimba Davido peke yake? Ah, mnatutia aibu. Mwambino unatutia aibu. Lazima tuambiane ukweli. Top level.
Kwa hiyo nataka
Nisikilize nikwambie kitu.
Katika mtu ambaye akipata bahati ya kualikwa kwenye show, hata kama ukumbi umekuwa umejaa kabisa, haya, fanya jambo lako hapo, anafanya vitu vya hovyo huyu. Wewe umeona Rayvanny akialikwa kwenye show? Anafanya Rayvanny kwenye show. Rayvanny Chui akialikwa kwenye show anafanya kitu gani? Ongea hapa. Nenda kwenye account ya Rayvanny. Show zote zilizoalikwa nje. Anafanya kitu gani?
Balazi tu.
Eh?
Balazi.
Anachawa Rayvanny?
Ana.
Anaenda na familia kule. Lazima tuambiane ukweli. Rayvanny mimi ndo kwangu mimi msanii namba 1 kwa hapa Tanzania kwenye show za kualikwa nje. Anapasua, anafanya vizuri. Hamna mtu yoyote.
Vivan Boy.
Vivan Boy. Wataniuliza hapa, Harmonize vipi? Harmonize vipi? Lazima tuambiane ukweli. Sio mtu akialisha tu ndo unazoa wewe. Ah, sio kweli. Harmonize katika matamasha makubwa ya nje hajapata fursa ya kualikwa.
Kwa nini?
Siku akialikwa, kila kitu kuna time. Nimetoka kuzungumza hapa. Na ndio maana nawashangaa sana mafans leo hii wanavyomjaji Harmonize kuhusu Diamond. Tatizo lenu nyinyi hamjui msanii wenu anashindana Harmonize.
So Harmonize ashindana na Private Jet, naona watu wanasema kwamba amemuiga.
Issue ni kwamba mafansi wengi wa wachafu hawajui, au mafansi wa Tanzania washindwa kuelewa kitu kimoja. Diamond alishatuambia kwamba yeye ni msanii wa kimataifa, sio msanii wa ndani tena. Ameshasahau Mbagala ndio watu wamemsupport hapa. Diamond ikafika hatua akakataa tuzo za ndani, au unaogopa?
Sahihi. Alijitoa.
Alijitoa. Akasema kolabo zake sasa hivi nje, magharibi, Asia na dunia. Au unaogopa? Mwambino huyo anatuambia hivyo. Si ndio? Haya. Sasa hivi anabishana nani? Sasa hivi mpinzani wake hapa ni nani?
Sasa hivi mpinzani wake anaonekana ni Harmonize.
Diamond kwa mpinzani wake Harmonize.
Kitu kizuri kinaonekana.
Amejishusha mwenyewe. Amejishusha mwenyewe. Yeye alishasema ni msanii wa kimataifa. Anagombana kina Davido huko, kina Burna Boy na kina nani huko, ndo bifu zake za huko. Sasa tuambia hivyo.
Uone anavyowakimbiza huko pia.
Anakimbiza kwenye engo hipi?
Uone katika YouTube pia nafasi ya pili kama sikosei, akitoka Burna Boy katika total nanu viewers by bilioni 3.3, Burna Boy namba 2 ni Diamond bilioni 3.
Wewe umeshaona Mnigeria anasema mimi YouTube natamba. Usicheke. Mimi nakuja na hoja hapa. Who is YouTube? YouTube sio platform za wasanii. YouTube hata wewe, hata kuku akicheza tu hapa ukimpiga picha ukamweka YouTube ana trendi. Wasanii wametengenezewa platform zao kule, ukileta jeuri wewe ndo unavimba, ndio huko kina Davido wanatamba kwenye Spotify huko, Boomplay huko, kina Shazam sijui nini huko, Apple Music, you know what I'm saying?
Maswala distribution.
Yes, masturbation sijui huko hivyo wewe. Umesema sijui kule ndo kila kitu. Yaani kule wewe ukitambo ukichukua tuzo kule wewe mwanaume. YouTube. YouTube brother. YouTube hata comedy anatamba.
Kitandalo.
Kina Ndaro. Akina Steve Mweusi. Mwijaku anatamba wapi? Si YouTube. Mimi natamba wapi? Si YouTube.
Kichaa cha paka usiye.
Kichaa cha paka sina mwanangu wa faida. YouTube anatamba. Kwa hiyo mimi ukienda kwenye, ndio maana hata kipindi hata Harmonize nilimwambia sisi hatutaki muziki wako uende YouTube. YouTube itafanya vizuri sawa, lakini YouTube hailipi vizuri.